الله يا رحمن يا حنان يا منان، الله يا رحمن يا حنان يا منان، الله يا رحمن يا حنان يا منان، الله يا معبود الله المقصود بالجود يا الله يا رحمن يا حنان يا منان، الله يا رحمن يا حنان يا منان، يا غفار يا الله الأنوار والرضوان.
والمرسلين المدى،
يا بلاغ
العاجزين المدى،
يا آل بيت
رسول الله
وأصحابه يا سيدي
المدى، وأستاذنا
عبد القادر يا أولياء الله
المدى، كلكم المدى،
يا لطيف صنع
يا من كلما يا ما لكما الذي حل بنا،
فهم الأمر فرج الكرب إن ذا الكرب
علينا عظما، دعوتي يا إلهي، والرحيم الرحماء، واسرتنا
فاستجب لنا أنت ربنا بالنبي المصطفى فأغثنا
يا كريم الكرماء، يا
أغثنا الكرماء
رسول الله
المدد،
يا حبيب الله
المدد،
يا خير خالق الله
المدد.
الله
الله الله الله الله الله الله.
مولانا يا رحمن بالعطاء جد
بالنبي خير الورى. لا تحرقنا بالنيران مولانا يا رحمن بالعطاء يديا بالنبي خير الورى. لا تحرقنا بالنيران.
أعطنا كل
الله الله
غرقنا
الله الله
واجب لنا
الله
كل وقت.
مولانا يا رحمن بالعطاء جد يدي بالنبي خير الورى. لا تحرقنا بالنيران.
الله
بالنبي خير الورى. لا تحرقنا بالنيران.
Angalia bayana.
الله زمان مددا مددا
الله مددا.
والولدان الله والولدان مددا مددا مددا
Allah, tumemaliza. Tutaomba tupate kalma kutoka kwa ndugu yetu Ustadh Imam Ustadh Kalma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya katika vikao vya kheri kama hivi, haswa hivi ambao kwamba ni ndani ya manyumba Mungu Subhanahu wa Ta'ala azibariki nyumba kama hizi inshallah taala, na wabariki wale ambao kwamba wamemtia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyumba zao, na waja wema kama hawa Sayyid Abdul Qadir Jilani inshallah, na wao bila shaka wakija ikiwa ni wageni kwako wewe, wewe ndio utakuwa ni wageni wao, ndio waje kukirimu wewe. Sallallahu akija wako ikiwa ni mgeni kwa Mtume wao sallam, ndio wageni wako wewe Sayyid Abdul Qadir Jilani. Wao waja ikiwa mgeni kawaida tu, akija hutoka na balaa, hutoka na dhiki, hutoka na kila kero. Kaifa akija Mtume Muhammad kaifa vile Sayyid Abdul Qadir Jilani, na tuambia imamu wetu Habib Ahmad bin Abbas kwa ukimtaja mtu mwema alotangulia katika kitabu chake ama sira yake ama hauli yake, roho yake iko hadhir katika ile sehemu ambayo ametaja. Kwa hivyo sisi itikadi yetu ni kwa watu hawa wako hadhir. Inshallah Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe baraka zao. Kama vile mwezi huu Rabiul Thani tunaambiwa ni hauli ya Abdul Qadir Jilani, pia Abdul Qadir Ahmad Sagaf pia amekufa Rabiul Thani kama hii, pia Al-Habib Ali Habshi amekufa Rabiul Thani kama hii, Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar amekufa tarehe 8 Rabiul Thani, Al-Habib Abdullah bin Tahir bin Hussein amekufa Rabiul Thani, Al-Habib Abdurrahman Khitani amekufa Rabiul Thani, na wengi ambao kwamba wamekufa Rabiul Thani katika hasa katika Habib Muhammad Hussein Habshi, naam, na wengi ambao kwamba wamekufa katika Rabiul Thani kama hii, hasa katika sada wetu Al-Ba'alawi ambao kwamba ni katika aabida, hasa kama huyu Muhammad Haddar ni katika mutaakhirina wa juzi tu, yani pengine wengi hapa kina Sheikh Abdul Sayyid Jaafar amepata amemuona, Abdul Sagaf amemuona, na wao ndio kwa nguzo Al-Ba'alawi. Bali Abdul Sagaf inasemekana katika ziara yake alipokwenda Baghdad kumzuru Sayyid Qadir Jilani, alipofika amekaa mahali nje kabisa, akatoka khalifa wa Qadiria wakati huo kwa Baghdad, akatoka akaenda akamfuata, akamwambia nimetumwa nikuchukue nikutie ndani, akamuingize ndani na kuwa yeye ndo yani khalifa Abdul Qadir Jilani wakati ule, na yeye Al-Ba'alawi hauni, lakini nataji ile jina lake amepawa na kwa babake kila kizaa mtoto akifa. Abdul Qadir babake Ahmad bin Abdurrahman Sagaf, huyu ni mwanafunzi wa Al-Habshi, kila kizaa mtoto akifa, kila kizaa mtoto akifa. Alipofika huyo akaenda akampeleka kwa Al-Habshi na akaenda kumtolea jina, Al-Habshi akamtolea jina akaitwa Abdul Qadir bin Ahmad bin Hasan As-Sagaf. Mungu Subhanahu wa Ta'ala baraka zao, na sisi sisi kwa kufuata amri ya ustadhi wetu Sayyid Jaafar. Inshallah sisi tuamini wale ni kwa sahib maqam na ni kwa mansib, zile siri za salaf zote huwa ziko zimekusanyika kwao. Inshallah sisi tutaraji inshallah kutoka kwao Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ile center point, kisha kutoka pale huwa zasambazwa. Zasambazwa kwenye YouTube nini. Almuhimu sasa ziko kwake, sisi tumuombe inshallah tukirimu kwa vile wazee walivyompatia, na inshallah tupatie na inshallah. Na wao ni wakarimu hasa Al-Bayt masharifu wao. Yu'ti kama alivyokuwa babu sana, kana yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr, alikuwa awapatia kutoa ule kwamba haogopi chaka wala haogopi njaa. Na ndio babu yao aliambiwa ama saila fala tanhar, mambo ya kidunia usimregeshe, na anayekuomba dua pia usimregeshe. Na bila shaka inshallah Khalid ataturegesha. Shukran, jazakallahu khair.
Inshallah tumemaliza kusoma na tumepata manaqib kwa kuwa leo ndio siku yake haswa aliyokufa Said Abdul Qadir Jilani. Leo tarehe 10 mfungo 7 mwaka wa 561 wa Hijiria. Leo ndio siku yake aliyokufa Said Abdul Qadir Jilani. Kwa hivyo leo ndio siku yake ya hauli yake ya kukumbukwa na kukumbukwa ulimwengu mzima, na yeye ni mtu wa ulimwengu mzima. Yeye ameeneza twarika, ameeneza dini, ameeneza suluk, amepeleka watu kwa Mwenyezi Mungu, na akatoa baadhi ya vijana wake, wengine ndio wakafika mpaka India, na wakifika kule wakaishi kule, wakaoa kule. Kwa hivyo kule India pia wako masharifu wengi sana. Katika India wako masharifu Jamal Leili, wako Albid, wako Aljilani, wako wengine Bajabir, wote wako katika India. Na sababu kuwasilimisha watu wa India, yeye ndo akawapa jina, akaambia nyinyi ni Almaimana, wa ashabu almaimana, mashabu maimana. Maka maimana Ni watu wa upande wa kulia na wametajwa katika Qur'ani, na maana kuwa ni watu wa kulia maana yake ni watu wa peponi. Kuna sabiquna alawwalun, kuna hawa wa Maimana, wale mashama basi ni wa kwingine kule, lakini Maimana ni watu wa upande wa kulia. Kwa hiyo yeye ndio akawapa jina hawa ndugu zetu sasa Maimon, maana yake ni Maimana, ile Maimon ikakuwa ni Maimana. Kwa hivyo ile jina na ni laqab imetoka pamoja katika kizazi cha Saidi Abdul Qadir Jilani. Na hii ndio kawaida, wale watu wakubwa wakienda kokote huwa hawendi wao mpaka wapate ishara, mpaka waashiriwe na mpaka wapelekwe, na wapelekao huwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani huwa si wao, ni Mtume Muhammad. Angalia watu wa Uganda walikwenda kwa Habib Saleh, wakamwambia Habib Saleh, tunataka uje Uganda. Habib Saleh aombwa ende Uganda na watu wa Uganda. Habib Saleh akamwambia Saleh aendi kokote, na Habib Saleh ilikuwa hasafiri kabisa. Yeye alitoka Ngazija akaja Lamu, kisha akarudi Ngazija, kisha akarudi Lamu, basi hata haji hakuwahi kwenda wala hakwenda kokote. Lakini Saidi Muhammad Badawi mtoto wake ndio alisafiri sana, alikwenda haji, alikwenda Yemen, alikwenda Tanzania, na alikuja Mambrui, alikuja wapi, kila mahali kwa akizunguka. Kwa Habib Saleh amejiliwa na watu wa Uganda, akamwambia tunataka uje ufanye nini? Uje kwetu. Akamwambia Saleh, lakini nitawaletea mjukuu wangu. Habib Saleh alikuwa na watoto wake, Habib Darus, Habib Ahmad Badawi alikuwa na wajukuu zake haswa kina Habib Said al-Badawi, kina Sharfuddin, kina Sharfuddin. Akamwambia nitawaletea mjukuu wangu, nitawaletea Sharif Saidi. Akamtuma Sharif Saidi afanye nini? Aende Uganda. Kumbe alikuwa na hikma zake na maana yake kule kwenda Uganda ndio alikwenda kuwasilimisha watu wa Uganda. Sasa ile ishara ya kumtuma Sharif Saidi ni maana ishara ile imetokana kwa mwenyewe Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikimaanisha hivi, tutamaanisha kwa India imeenea twarika na wamesilimu kwa sababu ya twarika. Watu katika ulimwengu mzima waliofanya kazi na waliosilimisha watu ni watu watatu. Ulimwengu mzima umesilimishwa na watu watatu. Mwanzo ni maswahaba. Maswahaba wamefanya kazi kubwa sana. Angalia maswahaba hesabu yao 124,000, 124,000 ndio maswahaba wote idadi yao. Lakini ukiuliza pale Madina maswahaba waliozikwa ni maswahaba 10,000 tu, 10,000. Sasa uliza hawa wengine 114,000 wamekwenda wapi? Toba itakuwa 114,000 wamekwenda kila sehemu, wameeneza kwa maswahaba, amezunguka amefika paka Afrika, paka Ethiopia, paka Misri, paka Andalus, paka kila mahali amefika, paka Sham, paka amefika, paka Yemen amefika. Pale Yemen tu kuna kubwa kumefika maswahaba karibu 70 Yemen tu kama Hadhramaut, wacha na kwingine. Kwa maswahaba ndio walioeneza Uislamu. Kisha pili walioeneza Uislamu ni watu wa twarika. Hizi twarika zote zimefanya kazi kueneza twarika, na twarika ziko nyingi. Kuna twarika Kadiria, Alawia, Shadhulia, Rifaia, Busukia, Badawia. Kisha tena kuna nyingine ambayo kwamba ni furu za hizo, lakini twarika kubwa Kadiria, Shadhulia, Rifaia, Badawia, Busukia, Alawia. Hawa ndio watu wa pili walioeneza Uislamu, sio kueneza tu na kusomesha. Kisha watatu walioeneza Uislamu ni Ali Baalawi. Ali Baalawi na wao pia wamecheza dori kubwa katika kueneza Uislamu na kueneza elimu. Na elimu yote, wanazuoni wote elimu yao lazima ipite kwa Ahli Baiti Rasulillah, na kama haikupita kwa Ahli Baiti basi elimu yao bado haijakuwa, mpaka ipite kwa Ahli Baiti. Na kwa nini ipite kwa Ahli Baiti? Kwa sababu ipite kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yote aliyotangaa ambao kwamba asiokuwa Ahlul Baiti basi hakutangaa ila kushikana na Ahlul Baiti.
Kule kushikana na Ahlul Bait, kwa hivyo naenda akafanya nini? Akachanganya. Na kwa Said Abdul Qadir Jilani naye pia yeye mwenyewe ni katika Ahlul Bait Rasulullah. Na katika ajabu kizazi chake yeye ni Al-Hasani, bali wengine wote ni Al-Husaini. Said Abdul Hasan Ash-Shadhili Al-Husaini, Said Ahmad Al-Rifai Al-Husaini, Said Muhammad Shukri Al-Husaini, Said Ahmad Badawi Al-Husaini, lakini yeye ni Al-Hasani. Tena si Al-Hasani tu, upande wa mamake ni Al-Husaini. Na wenyewe tena wametoa kizazi, wasema Said Abdul Qadir kizazi chake hata kwa wale makhalifa wote kimeingia. Kwa Said Abubakar kiko chake, kwa Said Umar kiko, kwa Said Uthman, kwa Said. Kwa yeye ndio katika watu mawalii waliokuwa wakubwa mpaka akaitwa Sultanul Auliya. Namna alivyokuwa wali. Imetosheka katika darasa yake, anasomesha darasa kisha anasema mtume huyu hapa haja. Yaani mtume anakwenda kusikiza darasa ya Said Abdul Qadir Jilani, anakwenda kusikiza darasa kwa namna ilivyokuwa ile mafungamano yake na ile kazi yake ambayo kwamba alifanya, kazi yake ya dawa, kazi yake ya suluk na kazi yake ambayo kwamba ilikuwa kubwa sana. Hata wakati mmoja Iblis alisema anataka kumchezea Said Abdul Qadir Jilani. Sisi kuchezea Iblis afanya kama mpira tu, tunapiga makiki tu, wengine tu goli, wengine piga out, wengine piga head. Lakini ajaribu kusema Said Abdul Qadir Jilani akashindwa, kwa sababu alijifanya Ibilisi, akajifanya yeye ati ndio kama Mungu. Akamwendea Said Abdul Qadir Jilani, akaifanya amejitia mishumaa, amejivaa jemba kubwa, akamewesha mishumaa tele, akaenda akamgongea Said Abdul Qadir. Mmoja kama ingia mmoja katika hao waliosoma elimu ndogo kabisa, akamwambia mimi ati mimi ni Mungu, nimekuja kuambia yani kitabu chako cha mema kishajaa, wewe sasa uko free, fanya utakalo. Yule bwana alipomwambia hivyo, basi alikubali, akakata tasbihi, akaweka mswafu na akasema, akuja Mungu mwenyewe kuniambia ati kitabu changu kishajaa. Kumbe ajui si huja kitabu kujaa, waabudu rabbaka hata yatiyaka, mpaka ufe bwana, kuna kitabu kujaa. Wajua pepo haina kiwango, sipaka uwe na bond, bonus fulani au bando fulani, yani wewe fanya tu, hata ukasilimu siku ile ile utaingia peponi, miaka 10 utaingia peponi. Hakukuwekea na ni raha ile, kama ilikuwa kiwango kwa taabu. Waambie uingie peponi mpaka ufike Ramadhani 20 na umekufa Ramadhani 10 utafanyaje? Kwa hivyo pepo haina kiwango, fanya tu wewe, pale utakapokoma ndio utaingia peponi, pale utakapokufa utaingia peponi. Ukifika miaka 16 peponi, ukifika miaka 56 70. Sasa yule bwana akadanganyika, alipokwenda Said Abdul Qadir Jilani, Said Abdul Qadir Jilani akamwambia mimi nimekuja ni Mungu, tena nimekuja kupa zawadi Abdul Qadir Jilani, ahlaltu laka alharam wa ati halaltu laka alharam, yani ile haramu atakuwa kweli ni halali. Akamwambia hiyo sijasikia bwana, hiyo haimo kabisa, na utanihalalishaje haramu mimi? Niambia ni halali. Abdul Qadir akamfukuza. Basi yule bwana akamwambia mimi ni Ibilisi, nimepoteza wengi kwa neno hili, kuambia nimehalalishia haramu na watu wakakubali, kwa kuwa haramu ni halali. Mwenye kuhalalisha, mwenye kuharamisha ni Mungu na mtume tu. Kwa hiyo mwingine ukiharamisha ukilesha, wewe toka wapi? Wewe nani? Wewe tuambie maulidi ni haramu. Wewe nani bwana shekhe? Maulidi ni haramu. Wewe umekuwa na dini yako sasa. Dini yako wewe maulidi ni haramu. Mpaka wewe na dini yako. Maana halali imehalalishwa na Mungu na mtume. Haramu imehalalishwa na Mungu na mtume. Hasa na wewe utuambie maulidi ni haramu. Wewe nani wewe? Mpaka tukujue daraja yako wewe. Kumbe unaanza halali, sasa tuhalalisha lingine. Tuhalalisha lingine. Ukiambia maulidi umesema haramu, na nyingine haramu utasema nini? Halali. Kwa akamshinda Said Abdul Qadir Jilani. Said Abdul Qadir Jilani na alifanyiwa mtihani wa mawali mpaka afanywe mtihani. Kulitokea wanazuoni 100, wanazuoni sheikh, wakamwambia tutakufanyia mtihani Abdul Qadir Jilani, tukuze kila mtu atakuza swala moja, mwanachuoni. Unajua sio mwanachuoni, mwanachuoni ya. Okay, swala moja tutamgandiza yeye. Atakuwa za sijaliona toka nzaliwe. Sijaliona. Na kusema sijui itakuwa hawezi kusema sijui. Sasa wanazuoni 100, wanazuoni ataka kumuuliza swali. Kila mmoja ana swala lake moja kwa Abdul Qadir Jilani. Wakakusanyika, haya bwana nitakuuliza swala. Abdul Qadir Jilani akamwangalia 100 wanazuoni. Unajua Baghdad. Baghdad ni mji uliopakata wanazuoni. Soma kitabu cha Ibn Asakir Tarikh Dimashq, uone wanazuoni walivyokuwa miti hapo Baghdad.
Kina Muhammad, kina Abu Hanifa, kina Abdul Qadir Jilani, kina nani. Sasa wanazuoni mie. Abdul Qadir Jilani akamwangalia akamwambia, utauza swali ni? Haya, pangeni swafu. Basi alifanya ishara, alishiria kwa mkono wake akafanya hivi kama spotlight, basi kwa kama kifutio kama raba yani. Akaambia uliza. Basi wote akawezi tena kusema. Wakawa mabubi wote wanazuoni 100 hawajui kutamka. Ulizeni hapa. Akaja kaangalia akamwambia ngoja. Mimi yale maswala yenu nitawaulizia na nitawajibishia. Akaambia wewe kwanza swala lako lilikuwa ni kadhaa, utakuuliza kadhaa, jawabu lako kadhaa. Wewe pili swala lako, watu swala katika moyo, wewe la pili swala lako kadhaa, na wewe la tatu. Wote watu 100 akawapa maswala yao na majibu yao. Wale wanazuoni baada ya kujibiwa maswala yao na majibu yao akawajibisha yeye, basi walianza kupiga makelele wale. Wakapandwa hali hapo. Wakaanza kumkata nguo, kata wakapiga makelele, wakaenda zao mwituni huko, wakaenda mwituni huko kwenye pori huko. Kwanza wakasema huyu ndo mwanachuoni. Ndio hapa tukumbuka Sheikh Bishirika tukumbuka kisa kimoja cha mtu mmoja alikwenda msikitini. Akamwambia jamaa, mwajua nataka kuambia nini? Watu msikitini tena. Mwajua? Jamaa akamwambia hatujui. Akamwambia sasa ina maana kuambia. Mjui na mtu gani kuambia? Kwambia hatu hawajui. Sasa kuambia ketini hivyo mnapiga ujinga wenu. Kwambia haya. Siku ya pili jamaa akasema tuseme twajua sio. Siku ya pili jamaa mwajua, atakwambia jamaa twajua. Basi na magani kuambia nini mwajua? Tosha. Siku ya tatu ngoja tugawanyikane jamaa. Wengine sema twajua, wengine sema nini? Hatujui. Siku ya tatu tukutane. Ah jamaa mwajua nataka kuambia, wengine twajua, wengine hatujui. Wakagawanyika pande mbili. Akawaangalia kama si mshakuliza kazi. Wale wajuao waambie wale wasiojua. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala nabina Muhammad, sallallahu ala shafiina Muhammad, sallallahu ala nurina Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى أهل اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا في جميع العناية، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا في جميع البلاد، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك إلى غاية وتتقبل منا ما تحدثنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين في طرائق اتباعه ولحقك وحقه من المعلمين ولعهدك من الحافظين.
من السالكين من المؤدين الحافظين.
اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا آمنا بك برسولك ما جاء به من وتوجهنا به إليك أن تقابل من لدنا والمسيء والسائل والمؤمل وأن تجعلنا ممن أصلح على الحبيب ووالاه ثم ببركته وشرفه
فلا تحرمنا تحرمنا. بالغفران بالإحسان بما سأل بما أمل والدينا وولدنا والمسلمات والمؤمنات
وأهل قطرنا وجميع المسلمين والمؤمنين في جميع البلاد، وأدم ذات الدين في الدين القويم في جميع الأقطار ومعالم الإسلام والإيمان
مشورا والإيمان بأهلها معمورة معنا وسورا.
واكشف اللهم واقض إلينا المدين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين واكف شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين
كربة المكروبين المدينين للمذنبين المؤمنين أجمعين والظالمين والأقطار من المنافقين والكفار.
واجعلنا يا رب في الحصن
حصين من جميع البلايا من الذنوب والخطايا.
وفي الحرز المكين من واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع وفي الحرز المكين من واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع وفي الحرز المكين.
البلايا الذنوب والخطايا البلايا من الذنوب والخطايا.
وأدمنا في العمل بطاعتك وسد في خدمة القائمين.
آمين.
وإذا توفيتنا
فتوفنا مسلمين مؤمنين.
واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه المنسوب.
وآخر دعوانا
الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد خلقه ورضا نفسه ومداد كلماته.
Inshallah somo la asli latu kula udhu za kuombea kaburi lote ambao tunajenga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب الناس اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم خير أمة المسلمين، اللهم يا رب يا رب المرسلين، اللهم محمد أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صلى الله عليه وسلم.